Akili yangu mimi ilivyo ipo sana viongozi wa Simba. Mimi binafsi Simba hitaji kusajili wachezaji wengi sana, kwa sababu mimi kila siku nakwambieni nyinyi waandishi kwamba katika timu iliyosajili vizuri Simba, na sisi tunapolaumu viongozi kuhusu timu yetu kufanya vibaya, tunalaumu, tunamaanisha kulingana timu yetu tunaamini tumesajili wachezaji bora, kwa nini timu ifanye vibaya? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaelewa kwa nini viongozi wanashindwa kufanya usajili kwa wakati sahihi. Inawezekana kila mtu kajiridhisha kama timu ina kikosi, ila nilipenda viongozi wa Simba kuna kitu akijue kinachoitafuna klabu yetu sisi. Tumezungumza vitu vingi, tumejadili vitu vingi, tumefuatilia vitu vingi, kwa nini klabu yetu inafanya vibaya? Narudia hii kauli kwamba tunajiuliza, mbona timu inasajili wachezaji wa bora wenye wazuri, kwa nini wachezaji wanakuja wana viwango vikubwa hapa Tanzania wanafeli? Ukifanya uchunguzi zaidi, tukifuatilia sisi, kwa sababu sisi ni mashabiki, tunakuja kugundua vitu tofauti tofauti tukilinganisha na vitu vya nyuma huko. Umeelewa vizuri? Simba imekosa discipline. Kitu kipya hiki nimekupa. Simba imekosa discipline. Wachezaji wa Simba hawana nidhamu. Na nidhamu ya Simba sio mchezaji kakosa nidhamu, mchezaji kakuta timu haina nidhamu, discipline. Do you understand the discipline? Yaani timu haina discipline. Tunasajili wachezaji bora, wachezaji wenye quality, wenye ubora mkubwa, lakini wanakuja kwenye timu iliyokosa discipline. Naweza kukupa mfano rahisi. Mpanzu hakuitwa timu ya taifa, lakini kachelewa kambini afu uone akipewa adhabu. Unanielewa vizuri sasa hapo? Naweza kukupa mifano. Soa anakuja Tanzania hapa, na ukifuatilia kwa umakini wachezaji wa Simba wengi wanaendekeza starehe.
Ha?
Hans Poppe marehemu alishawahi kumfuata Chama ba zaidi ya mara hizo na Chuma.
Mpya ya Mandala.
Muulize Chama. Hans Poppe kamfuata Chama, kamwambia Chama, tunakulipa hela nyingi sana, kwa nini unakuja baa kulewa? Chama anarudishwa. Dilunga HD kashafuatwa zaidi ya mara moja na Hans Poppe. Hiyo ndio discipline ninayoongelea mimi, ambayo ndio imekosekana ndani ya Simba. Mchezaji anakuja na ubora anafeli, kwa sababu wachezaji wanapotoka wanatoka katika nchi nyingi za shida, hakuna uhuru, hakuna starehe kama Tanzania. Jiji letu la Dar es Salaam limezungukwa na starehe, kuna Sinza, si kuna wapi, mastarehe kibao kila aina. Mchezaji anapokuja kwenye timu iliyokosa discipline, anakuwa na uhuru, wanaonekana mabaa huko. Ndio maana mchezaji utakuta anakuja na kiwango kikubwa, ana drop discipline. Unamwona Mpanzu anakuja na kiwango kikubwa, anakuja anafanya nini? Ana drop. So anakuja wa moto, anakuja Simba na drop. Kutokana na nini? Timu imekosa discipline. Hakuna nidhamu ndani ya Simba. Na ndio maana ukiangalia Simba ina wachezaji wazuri wenye quality walipotoka, lakini timu inacheza chini ya kiwango. Mchezaji anacheza ana hangover kichwani. Unatarajia kupe nini? Unatarajia afunge magoli? Na ndio maana Simba ya Hans Poppe ilikuwepo ya moto. Mimi nilikuwa najiuliza, kwani Hans Poppe kwa anafanya nini? Hawa kina Mangungu wanafeli wapi? Mbona wachezaji wanalipwa mishahara? Mbona wachezaji wazuri kama kwa Hans Poppe? Shida nini? Ukichunguza kwa makini unakuja kugundua kitu kinaitwa discipline. Kwamba Hans Poppe alikuwa yupo karibu na nini? Na timu. Hans Poppe akiita wachezaji kambini, tarehe imepangwa siku fulani mwe kambini, ukichelewa anakukata mshahara. Adhabu zilikuwepo kwa wachezaji. Kambi imeitwa, umechelewa, unapigwa benchi, unafungiwa. Mchezaji anafungiwa ndani ya klabu, mchezaji wa Simba, lakini timu inamfungia. Tulimuona John Bocco kashai kufungiwa, Chama mwenyewe kashai kufungiwa wiki 3. Ile ndio discipline tunaongelea sisi. Unapofanya discipline kwa wachezaji, hata wachezaji wengine wanakuwa wanaogopa, wanaonyesha viwango vyao. Ilifikia hatua Simba discipline, mchezaji ukicheza chini ya kiwango, yani kiwango uchokuja kikishuka zaidi, tunakupunguzia mshahara. Ile ni chachu ya mchezaji kufanya nini? Kucheza baina ya mkataba wa Simba na wachezaji watakuwa uboreshwe, kwamba tumekuchukua na kiwango kikubwa, ila kadri unavyozidi kwenda kiwango kikishuka, tuna drop amount yako wewe ya mshahara tunaishusha. Unanielewa vizuri? Sasa tungefanya vitu kama hivyo, wachezaji wangekuwa wanajituma. Lakini wachezaji hawajitumi kwa nini? Anakwambia nishinde nisishinde, mshahara wangu nafanya nini? Nicheze vizuri nicheze vibaya, mshahara wangu po. Nichelewe nisichelewe, sikatwi Mshahara. Nichelewe sichelewe, sifungiwi, nacheza. Lazima timu ifanye vibaya. Ili timu ifanye vizuri, kuna kitu kinaitwa spirit and discipline. Unaweza ukaiona timu ikawa mbovu, lakini inacheza kwa spirit kutokana na discipline iliyotengenezwa ndani ya timu. Hiyo discipline ndio inasababisha timu icheze vizuri, combination kubwa. Simba mwaka 2019 17 ilikuwa Simba ya kawaida kuliko hata Simba hii. Simba ilikuwa ina beki wabovu kuliko Simba hii. Lakini kwa nini Simba kwa inapata mafanikio? Discipline ndani ya timu. Hiki kitu ni kipya, lazima tukiongee. Hiki kitu lazima watu wakijue kwamba timu imekosa discipline. Wachezaji wamekosa discipline. Atafutwe mkuu wa nidhamu ndani ya Simba awekwe. Kama inashindikana, tukaongea hata na JKT. JKT watupe hata mwanajeshi mmoja tumlipe mshahara na sisi aje asimamie discipline. Mchezaji akichelewa kambini, Lugalo kwenda kuchota maji. Mchezaji akichelewa, haya twende huku Mbweni ukahangaike na wajomba. Discipline ili timu yetu ifanye nini? Inyooke. Klabu ya Simba imekosa discipline. Ukiniambia swala la wachezaji, ndio maana mimi ukiniambia nimuelezee mchezaji anaokuja Simba, siwezi kusema mbaya wala mzuri, kwa sababu nishashuhudia wachezaji wazuri wamekuja wamefeli. Wachakuja wachezaji wabaya kabaki na ubaya wao. Mimi nishamuongelea Sakho, Pape Ousmane Sakho. Mimi nishamuongelea Peter Banda. Mimi nishamuongelea Moses Phiri, anakuja ndio anaongoza kwa magoli Kongo kuliko Mayele, anakuja Tanzania. Yanga wanamchukua Aziz Ki, sisi tunamchukua yule nani huyu? Kule mchezaji mmoja tumemchukua ambaye asikimemose yako anamweka benchi Aziz Ki. Sisi ndio tumemchukua. Kafeli. Sisi tumemleta Oka Magic, anacheza timu ya taifa ya Ghana chani. Na Ghana walituomba sisi kabla ya kuja Simba. Ghana si walituomba kabla mjamchukua, tunaomba acheze mechi ya mwisho ya chani. Okra Magic amekuja amefeli. Simba tumemleta nani? Benchika, kocha ambaye mwenye CV kubwa je kutokea, tumefeli. Shida ya Simba ni nini? Discipline. Viongozi wa Simba lazima walijue hilo. Timu imekosa discipline, imekosa nidhamu. Wachezaji wanaenda klabu, wachezaji wanaenda kuzurura, wachezaji wanajiachia, matokeo yake uwanjani wanacheza chini ya kiwango, low quality ability. Timu imerudia, sisi tunaumia, tunazungumza kila siku kuzidi kuwafungua viongozi wa Simba ili wafuatilie sisi tunamaanisha nini. Sisi tunavyozungumza hivi, tunaipenda timu yetu, tunaipambania, tuzidi tutoe mawazo mengine mapya ili tuelewe klabu ina shida gani. Tunapozungumza hivi vitu hata viongozi wakiona wajue, inawezekana pia binadamu anavisahau hivi vitu. Inawezekana kweli okay, kweli timu yetu imekosa discipline. Ndio maana tunaongea kwa mifano. Ndio maana tunamtolea mfano Hans Poppe. Unapomwona engineer amekaa jukwaani, timu inakuwa na discipline. Engineer anacheka akiwa hivi, ila kwenye kazi acheki na mchezaji. Kuna siri ipo, nyinyi hamjui.
Siri gani Mandala?
Kuna siri ipo baina engineer na Pacome na ustaa wake wote, lakini ilibidi Pacome aweke discipline na ustaa aliokuwa nao Pacome na kuja kwake kote mpira. Yanga akitangaza kambi wa kwanza yeye kwenda.
Mbona bado tunamuona?
Discipline. Bao umeona saa ngapi Pacome?
Watu wanasema wanamuona kitambaa cheupe nini anakula.
Sasa sikwenda kula tu nini? Chips mayai.
Kama juzi hapa alikuwa kuna mwisho naye yupo kwenye shughuli.
Sasa sikaenda kusupport.
Kwa hiyo ana discipline.
Mimi nachozungumza hivi, hatumkatazi mchezaji kwenda kufanya starehe. Hatumkatazi mchezaji kwa sababu ni binadamu. Lakini ule muda unaotakiwa uwe kambini, uwe kambini. Ndio tunachozungumza sisi, discipline. Makocha klabu yenyewe inajua kwamba ni binadamu, kuna kipindi wanakuwepo nendeni. Alafu na kipindi njoni kambini. Unanielewa vizuri? Kile kipindi cha nendeni, haya nendeni kwa kitambaa cheupe. Si mmeambiwa muende? Haya nendeni. Ndio labda kina Pacome mnaona kwa kipindi hiko. Lazima Simba tutafute mtu wa nidhamu ndani ya Simba, discipline. Na wachezaji lazima waweke sheria kali. Ukikutwa baa siku ya kambini, umekutwa baa, unapunguzwa mshahara wako nusu, unakatwa. Siku ya kambini ukikutwa na mwanamke umeenda siku la gesi sijui wapi, unapigwa bani mechi 7 uchezi.
Sijui umekutwa wapi siku ya kambini, pigwa bani wiki 3 sikanyage kambini wala kwenye timu. Na adhabu kubwa ziwepo kukufukuza, kukuvunjia mkataba wako na kuilipa klabu. Ukicheza chini ya kiwango chako tulichokuchukua, kadri kinavyozidi kushuka na ndio mshahara wako unatakiwa ushuke hivyo. Umeelewa vizuri? Yaani kama umekuja na kiwango cha moto, kadri unavyozidi kushuka kiwango na mshahara ushuke hivyo hivyo mpaka unafika 2000. Kama ilikuwa milioni 3 mpaka inafika 2000 kwa mwezi, mpaka unaondoka. Discipline. Hapa naizungumza nini?
Heshima, nidhamu.
Heshima, nidhamu ndani ya timu, na ndio kitu pekee extra, kitu chengine kikubwa ambacho Simba kinatutafuna, nidhamu na discipline ndani ya timu. Leo siwazungumzi viongozi, ila kosa la viongozi kuto kutengeneza nidhamu ndani ya nini? Ya timu. Kwa sababu kila kitu kikizungumzwa kugundua tatizo, lazima viongozi wahusike kwa asilimia, kwa sababu ndio leader of Simba Sports Club. Must be uhusike kwa kila kitu tunachokizungumza kwa kasoro ya timu. Tunapongelea nchi, kila tatizo la nchi lazima rais wa nchi ahusike kwa asilimia, kwa sababu ndio head of national, si ndio? Kwa hiyo tunapoongelea klabu, shida ya timu yoyote, tunapozungumza lazima kiongozi uhusike, lazima uguswe. Kwamba tunapozungumza timu imekosa discipline, kiongozi lazima uhusike kwa sababu umeshindwa kutengenezea timu nini? Discipline. Umeelewa vizuri?
Sasa kwa upande wa Simba tunaona mnahusishwa na Kibabage ambaye alitoka Yanga akaenda Singida. Sasa mnahusishwa pale kwamba
Wewe unamuonaje? Wewe yani maoni yako wewe kama mwandishi.
sio mbaya
Anafaa.
kwa nyinyi, anafaa matumizi yenu, tuwaulize
Wapo watu wanamzungumza kwamba Kibabage hafai, lakini kisa kafeli si Yanga si kaenda Singida. Lakini sisi tushakuwa na mchezaji akafeli Simba, akaenda Singida, akaenda kuwini Yanga. Mwenda akafeli, akaenda Singida, Yanga.
Simba.
Mimi nachomwangalia Kibabage umri wake na kipaji, sio kufeli kwake. Kuna utofauti wa kipaji cha mchezaji na kufeli kwa mchezaji. Kuna mchezaji ana kipaji, kwa hiyo hata kama akifeli anafeli kutokana na ajui. Lakini kuna mchezaji ana kipaji lakini kafeli kutokana na mazingira. Na ndio iko kitu kilichomkuta Mwenda. Mwenda kipindi anafeli Simba hajafeli kwa sababu ajui, ana kipaji ila kafeli ndani ya timu. Labda kuna mchezaji kamzidi kiwango zaidi yake yeye na hawezi kumweka bench. Hayo inawezekana kocha kumpenda, pia vyote vinafanya nini, vinawezekana akafeli. Sio kila mchezaji anaondoka kwa mkopo hajui mpira. Kuna muda mchezaji anakopo kakosa nafasi kama Moses Phiri. Na ndio maana Kibabage huyu ukimwangalia sio kama mpira hajui, Kibabage mpira anaujua. Kibabage ni mchezaji mzuri na ana umri mdogo. Kafeli Yanga kaenda Singida, akija Simba huwezi jua anapata future gani. Umeelewa sasa hapo?
Kwa hiyo kwa usajili huu unaona ni unafaa kwa Simba.
Mimi napata wakati mgumu. Mimi jamani, niambieni waandishi, kusema ukweli. Kipindi hiki napata wakati mgumu sana kumchambua mchezaji. Tena napata wakati mgumu kumchambua mchezaji kwa sababu gani? Sisi Simba tuna wakati mgumu. Nimekwambia tushaita kila aina ya mchezaji bora tukafeli. Sisi tunachobaki kuangalia mchezaji anapokuja atakuja kutupa nini. Yeah.
Sawa sawa. Kwa upande wa Jean Charles Ahoua anahusishwa kwamba mmemuuza Simba Sport Club. Kwenye hili Mandala na ukweli ndani yake
Mimi binafsi kama Ahoua akauzwa, halafu atafanya maamuzi kumtafuta namba 10 pase, yani mzuri, namba 10 kumzidi Ahoua ni kitu kikubwa. Umeelewa vizuri? Ahoua ni mchezaji mzuri, ana matukio yake makubwa yanayombeba zile faulo, penalty, ndio matukio pekee Ahoua anambeba mara kwa mara, ndio anaibeba timu kupitia matukio hayo. Lakini katika uwanja zile nini rotation za uwanja, kwa ana 50 kwa 50, yani ana 50 ya kufaulu, ana 50 ya kufeli. Ila zinazombeba Ahoua uwanjani zile faulo pamoja na penalty. Tukiongelea rotation ya uwanja, 50 kufaulu, 50 kufeli. Simba tunamtaka namba 10 nature asilia.
kama nane labda.
Tunapozungumza nature asilia, unashindwa kunielewa. Tunapomzungumza namba 10 asilia, mwenye namba yake, inawezekana ukawa unacheza labda namba 10 au 9, lakini namba sio ya kwako. Hilo una uwezo wa kucheza namba 9 lakini wewe sio namba 9. Una uwezo wa kucheza namba 10 lakini wewe sio namba 10. Ukiangalia Feitoto ana uwezo wa kucheza namba 10 lakini asili yake ni namba 6. Ahoua ana uwezo wa kucheza namba 10 lakini asili yake sio namba 10, namba 8. Tunapoongelea namba 10 asilia hapa namzungumzia labda kwa mfano Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, the nature namba 10.
Namba 10 akili yake ni ipo kutoa pasi za mwisho tu. Ili tukuite namba 10 asilia, hauna mawazo mengine zaidi ya kutengeneza nafasi. Lakini Ahoua ana mawazo ya kutengeneza nafasi na kufanya nini? Kufunga. Kwa anataka kufanya vitu viwili kwa wakati. Chama sio kama afungi. Ila ukimwona paka Chama anafunga, ana uhakika akafunga, na ndio maana Chama ukimwona anafunga anafunga. Kwa sababu yeye kufunga sio kipaumbele chake. Lakini ukimwona mchezaji ana kazi mbili kwa wakati mmoja au tatu, lazima awe anafeli hizo kazi zote, na ndio kitu kikubwa wachezaji wengi kinachowatafuna. Anashinda kujitambua, mimi ni winga, kazi yangu mimi ni kumlisha namba 9. Inapotokea nafasi atakuwa nifunge. Lakini utakuta winga anakuja kakaa kwenye position mbaya, na force afunge yeye. Na ndio hapo unapomuona namba 10 pase anakuja kujizolea ujiko, kwa sababu anapokuja eneo la 18, hatua eneo la hatari, akiwa na mpira yeye afikiri kufunga, anafikiria kutoa pasi ya mwisho ili namba 9 afanye nini, afunge. Ukiona mpaka namba 10 kama Chama anafunga, ujue anafunga kweli. Umeelewa vizuri? Ndio tunamtaka sisi design hiyo, namba 10 Simba design hiyo. Je, wapo? Kama wapo tukae mezani na Chama.
Anastahili.
Mimi binafsi kama wapo, mimi nakwambia kwa jinsi ninavyofahamu mpira football, kwa jinsi mimi ninavyofuatilia mpira, falsafa yetu ya Simba ilivyo, mimi uniwekee Feitoto na Chama na mchukua Chama. Mimi biko, utanishangaa utaona mtu wa ajabu. Falsafa ya Simba, nature ya Simba ya mpira ilivyo, uniwekee Feitoto, Ahoua, Chama, tumchukue nani aje Simba? Mimi namchukua Chama na uzee wake ule ule, na kwenda Yanga kwake vile vile, namchukua Chama Clatous na kufeli kwake vile vile namchukua Chama.
Kufeli kwake.
Kutokana na formula ya Simba, kutokana na falsafa ya Simba, kutokana na mfumo wa Simba, inataka namba 10 nature. Do you understand?
I understand.
Hatuwezi kwenda kokotokota wachezaji sisi tukawaleta. Lazima tutambue, viongozi wa Simba watambue falsafa ya timu yetu Simba. Falsafa ya Simba ni namba 10 asilia, kwa sababu Simba tunacheza new football modern, au tunasema modern football, mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa unaanza na process nyuma, lazima tumpate kipa design ya Kamara au design ya Diarra, ndio mpira wa kisasa, ambao kipa design ya Kamara au Diarra ukitoa mikono anaweza akatumia miguu. Ndio maana ukimwangalia Kamara au Diarra ana uwezo wa kutukokoa magoli kupitia hadi miguu, na kipa mwenye uwezo wa kupiga pasi. Uwe na namba 2 ana uwezo wa kupiga pasi, namba 3 anakupanda na kushuka, namba 5 mwenye uwezo wa kupiga pasi, namba 6 mwenye uwezo wa kupiga pasi. Ndio mpira wa kisasa. Kwa sababu unapoongelea modern football tunaongelea pasi, mpira unaanzia nyuma. Tunashambulia wote, tunakaba wote. Unanielewa vizuri sasa ndugu wangu? Hapo nimekaa kidogo kwenye uchambuzi.
Kwa upande wa
Elimu sasa hapo.
tunasikia bana, tuliona Ally Kamwe ameandika kwa jasusi, ametoa taarifa kwamba kuna mtu amekimbia bana timu yake, ameikimbia tajiri wanasema.
Yaani nani kakimbia timu?
Ally Kamwe aliandika kwenye peji yake anasema kwamba Mo amekimbia timu, siku na jambo gani sijui.
Akimbie. Kuna kitu nikueleweshe labda. Sisi hatusizi propaganda. Alafu kitu sio kijua, brand ya Simba ni kubwa. Mo hata asema ondoke leo, kesho anakuja Bonyenye utuamini.
Wewe watu walivyokuwa wanatamani Mo asiondoke afu useme aondoke.
Nimesemaje? Ikitokea bahati mbaya Mo hata aseme bwana mimi naiacha Simba leo, kutatokea mabwenyenye mpaka utaamini, utoamini. Mtasema mlichelewa wapi? Sikiliza, Simba imetengeneza brand kubwa. Simba Mo kaisaidia Simba na Simba inamsaidia Mo. Mo kuitoa chini inamsaidia Mo.
Kaisaidia Simba. Mnasaidiana, mnategemea.
Mo inamtegemea Simba na Simba inamtegemea Mo. Hivi vilabu vinakupa brandi. Mzabuni tu ajeza akishika leo Yanga au Simba anatengeneza brandi barani Afrika. Jeruti mpaka sasa hivi brandi yake imekuwa injini nani GSM kabla hajashika Yanga ilikuwa inaonekana ni kampuni ya kawaida tu ya magodoro. Lakini leo unapozungumza GSM Afrika nzima nini brand. Mo imekuwa brand kubwa barani Afrika kulingana na hizi brand za klabu. Lazima wajue thamani ya brandi hizi, lazima watambue thamani ya nini ya brandi za hizi klabu. Ukitoa kuzisaidia wao klabu, Pia wakumbuke klabu zinawasaidia wao mara saba yao wao. Umetoa uvunguni chini, umepandisha juu, lakini brand ya klabu inakusaidia mara saba yako. Sisi Simba, hata itokee bwana Mo aseme leo hii naiacha Simba, leo aseme naiacha Simba, mimi ni shabiki wa kwanza kusema mimi sina hofu. Mimi
Wewe Mandala, lakini wenzako
hapa binafsi Mo watu aseme bwana, mimi kuanzia leo sitaki Simba naiacha na kwa sina hofu. Najua brand ya Simba ukubwa wake barani Afrika. Najua brand ya Simba. Watakuja wazabuni bwana wanakimbizana maveti wao kibao kama atakaichukue Simba. Utakuja kuniambia. Watakuja watu mpaka wenyewe utashangaa, watu kutoka hadi Marekani. Si mbona Simba alivyotangaza zabuni ya kutengeneza jezi? Mtengeneza jezi katoka wapi? Marekani. Wewe unajua BTA ya Afrika hapa imedhamini timu gani Afrika nzima? Simba peke yake, unakujua kwa kitu.
Simba na wale timu gani wale?
Wale baadaye sisi kutudhamini sisi ndo tukashawishi kwenda kuwapeleka na wale. BTW Afrika nzima tumeanza na sisi Simba. Ndio akaenda wale kina Uchizivunga. Wale na ndio akaenda na tukaenda kwa Pashavu. Wachukueni hawa ndugu zetu na wapeni. Sasa sina siku labda tuna roho mbaya, labda roho mbaya tutawala. Yeah.
Kwa akija GSM pale, mfano Mo ameondoka, mzabuni GSM labda anataka kuwekeza.
Tutaangalia kama ana mzigo aweke, kama ana hela tunaitaka sisi, sio hela aliyoweka Yanga, tunaitaka sisi. Sisi tunamtangazia sisi brand yetu thamani yake. Inawezekana kaiuza Yanga na GSM mwenyewe ndio ikathamani ya Simba. Yeah. Aweke. Hatukatai sisi, tunaangalia hela. Kama GSM anataka brand ya Simba achukue idhamini, tunamtajia bajeti, lakini naamini bajeti tutamtajia thamani ya Yanga ile ujumlishe na bidhaa zake zote na nyumba zote ujumlishe, ndio ile thamani yake. Sasa
Kumbuka thamani ya Yanga ni B milioni 100.
Wewe ushawahi kuiona? Au umesikia kwenye magazeti? Ushawahi hata kupiga picha ushawahi kuipiga? Umehadisia huko na Ally Kamwe. Ah, yo ajomba jimbelisho matango pori na Ally Kamwe, mnakuja kutudanganya na sisi. Ah, nimekwambia ushawahi kuiona, si mwandishi. Ashawahi kuonyesha Ally Kamwe ina rangi gani bilioni 100? Muulize, nyekundu, nyeupe au kijani?
Irizar inakuja lini Irizar?
Bosi kasema juzi kwamba hili basi mnaoliona ni la kwangu la kuuzia jezi. Eliza bado lipo limetulia na tayari nishamalizana nalo. Sisi mimi Simba naiaminia katika mipango miji ya uwekezaji tu, kwenye masuala ya uwekezaji. Simba iko vizuri hata kwenye kipato, income. Ndio maana unaweza ukashangaa Yanga inachukua ubingwa, lakini klabu iliyovuna hela nyingi unaambiwa Simba. Simba ipo vizuri katika utengenezaji wa income, vipato. Iko vizuri. Ndio maana ukiangalia Simba wana, hata ukiangalia majengo, labda ukafanya tathmini ya jengo la Yanga lilipo pale sasa hivi. Upige tu mahesabu ya kawaida, Yanga inaongeza shilingi ngapi kwa siku? Watu wanauza kahawa tu pale nje. Sasa ukipiga mahesabu kahawa kwa siku 3500. Jamani, nimekwambiaje? Katika upande wa kutengeneza income Simba inaongoza. Kwa nini? Simba anajua kuitengeneza pesa katika klabu yao. Ndio maana Simba historia yake, rekodi yake. Hapa nikupe ile rekodi. Kipindi Yanga inafanya vibaya alikopo hata yani hakuweza hata kusajili wachezaji. Lakini si mbona msimu wangapi tunafanya vibaya? Lakini tunaleta wachezaji quality kuliko wa Yanga. Na hamna mchezaji anaodai mshahara. Hakuna mchezaji anaohangaika. Utofauti unakupa. Kipindi misimu minne Yanga anakosa ubingwa, wachezaji wanadai mishahara mpaka wanakimbiza mpaka mwenye hela kwa watu lake mfukoni. Ila Yanga si kipindi tunafanya vibaya, hakuna mchezaji anaodai, hakuna mchezaji anaolipa. Kwa sababu gani? Simba ina utaalamu wa kutengeneza income, kipato. Na ndio maana nimekupa tathmini ya kawaida. Ukipata bahati kutembelea jengo la Jangwani, business zinazoendelea pale ni kahawa chini. Kuna mzee na jagi lake la nini, birika la kuuzia kahawa Tongwa, utamkuta Tongwa na birika la kuuzia kahawa. Lakini ukipata nafasi ukitembelea katika jengo la Simba unakuta watu wamepangisha, watu wanafanya business zinaendelea. Ukimuuliza kwa mwezi unalipa shilingi ngapi, anakwambia mimi hapa kwa mwezi nalipa milioni 3. Huyu kwa mwezi shilingi ngapi? Milioni 2. Kwa hiyo ukiplus zile zote, jengo la Simba peke yake kwa mwezi inaingiza milioni 17 kwa mwezi mmoja. Ukijumlisha miezi 6 ndio utakuja kugundua kwa nini Simba anajua kuitengeneza kipato, income. Sisi hatukodishi uwanja, tuna uwanja wetu wa mazoezi. Yanga kwa siku wanakodi uwanja 600,000. Kila akicheza mazoezi 600,000 wanatoa mazoezi, wanakodi. Sisi hatukodi, tunakodi uwanja wa mechi tu, income. Yeah.
Sawa sawa. Tunamaliza vipi Mandala?
Tusubiri ligi ianze Jumapili hapo.
Hapo kwenye kusema kwamba Yanga wamesema wanakodi viwanja vya mazoezi, nyinyi mna kiwanja chenu, lakini Yanga wako kwenye process hapo, washaita kwamba wadhamini wawekezaji wana uwanja wao pale Jangwani.
Mara saba wanaitwa. Wanakuja napima na vipimo vyao wanaondoka. Wanapima na vipimo vyao wanaondoka.
Process Mandala.
Leo siku ya ngapi engineer toka aseme baada ya siku 100 tu uwanja tayari ushaanza. Leo siku ya ngapi?
Process
Risiti hizo mmezitupa. Mmetupa risiti.
Shuka pale uwanja wenyewe.
Wapi? Labda sawa tutaona, lakini uwanja mara ya saba wanaletwa wale, wanakaza kupima wanaondoka, pima maji wanakuja wanapima maji, wanapima wanaondoka, wanapima wanaondoka. Hamna shughuli.
Baba Mandala, nashukuru sana.
Nashukuru.